Wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Hatimaye rais wa sasa katika taifa la Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kurushwa chini ya gari ghafla. Ni kivipi amerushwa chini ya gari ghafla? Hayo ndio tunaenda kuangazia, nani amemrusha, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kwa undani. Ikumbuke kwamba Samia Suluhu Hassan baada ya maandamano kushuhudiwa Tanzania, aliweza kuteua tume ya kuchunguza nani alifadhili waandamanaji katika taifa la Tanzania, kwa sababu wakati aliteua tume ile ambayo inaongozwa na Jaji Chande aliweza kuwapokeza maswali ambayo wanaenda kuuliza Watanzania. Akawaambia lazima tujue kwa nini walikuwa wanaandamana, nani aliwafadhili. Sasa baadaye, baada ya tume hiyo kuundwa rasmi, wanaharakati katika taifa la Tanzania wakiongozwa na Mange Kimambi, Maria Sarungi na wengine wakaomba Watanzania wasije wakatuputu kutoa taarifa zozote kuhusiana na mauaji ama kile ambacho wanakijua kuhusiana na mauaji nchini Tanzania, nani aliyatekeleza, huku wakitoa ushahidi wa video ama kanda na picha halisi. Wakawaambia ni mtego, msije mkatoa ushahidi. Sasa Samia Suluhu Hassan ameshindwa ama amerushwa chini ya gari ghafla baada ya wanaharakati hawa kushinda Samia Suluhu Hassan na ile tume ambayo aliyoiunda, kwa sababu Watanzania wamekataa kutoa ushahidi kwa tume ile ambayo ilichaguliwa na Samia Suluhu Hassan. Sasa Jaji Chande ambaye anaongoza tume hiyo ameweza kuomba hivi. Kulingana na chapisho hili vile unaendelea kulitazama, wanasema ya kwamba tume yaonya watu wanaotishia watu kutuma ushahidi. Yaani kufikia sasa tume hii inaonekana haina kazi. Watanzania wamesusia, hawataki kutoa ushahidi kuhusiana na kile ambacho wanakijua. Wamejaribu kutuma SMS kwa nambari za simu haswa zile za Watanzania ili Watanzania watume ujumbe mfupi kuhusiana na ushahidi ule ambao wanajua, lakini sasa imeshindikana kwa sababu Watanzania wameweza kususia kutoa ushahidi, kumaanisha Mange Kimambi na wanaharakati wengine akina Maria Sarungi wameweza kushinda Samia Suluhu Hassan kwa kumrusha chini ya gari, kwa sababu tume hii haijafanikiwa kupata ushahidi wa kutosha. Hadi sasa inatoa onyo okali. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Nikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa nataka tuchanganue kwa undani. Kwa nini Watanzania walisusia kutoa ushahidi kwa tume hii ambayo inaongozwa na Jaji Chande kuhusiana na mauaji nchini Tanzania? Number 1, kuhofia usalama wao. Watanzania wengi sasa wanaamini ni mtego kwa sababu ile tume iliweza kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna tofauti ya kuwa na commission ya rais na commission ya kuuliza maswali, yaani Presidential Commission. Hiyo sasa ni ile ambayo Samia Suluhu Hassan aliweza kuteua, wala sio ile ingine tunasema ni Commission for Inquiry, yaani ile komisheni ya maswali kuuliza ambayo haiwezi kuundwa na rais. Sasa hii iliweza kuundwa na rais, inaitwa Presidential Commission. Kwa hivyo vile sasa inajulikana kwamba iliweza kuundwa na Samia Suluhu Hassan, Watanzania wanahofia usalama wao kwa sababu wakienda kutoa siri, wakienda kuwasilisha kanda, wakienda kuwasilisha picha, itaonekana huyu ambaye amewasilisha ndiye anajua ni kipi ambacho kilitendeka Tanzania. Yeye ndiye huenda atasambaza Kanda hizi kuelekea mahakama ya ICC na andamwe. Kwa hivyo Watanzania wakasusia, wakajitenga kuwasilisha ushahidi kwa tume hii, hadi imebidi tume hii ianze kulia na kusema ya kwamba Watanzania tunawaomba leteni evidence ama ushahidi kulingana na vile mnajua kile ambacho kiliweza kushuhudiwa haswa kwa maandamano nchini Tanzania. Namba 2, kwa nini Watanzania wanalenga kutoa ushahidi? Namba 2, haki haiwezi kutendeka. Kwa nini? Tume hii iliweza kuteuliwa na Samia Suluhu Hassan. Sasa wanaamini hata watoe ushahidi, hamna haki ambayo itatendeka kwa wale ambao waliweza kupoteza wenzao, haswa wale ambao waliweza kuaga dunia, wale ambao waliweza kujeruhiwa wakiwa hospitalini hawawezi kupokezwa fidia, kwa sababu tume hii lazima itakusanya yote, lakini hakuna hatua kali za kisheria ambazo zitachukuliwa dhidi ya wale ambao waliweza kuhusika kwa maandamano ama kwa mauaji, kwa sababu wanaelewa hata watoe ushahidi hautasaidia mahali popote pale, kwa sababu hakuna haki, kwa sababu hii tume ni ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo nimeshuhudia Watanzania wengi ni kama wamelenga kutoa ushahidi haswa kuhusiana na kile ambacho wanakijua. Ikumbuke kwamba Rais Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe aliweza kukiri na kusema ya kwamba vyombo vya dola viliweza kutumia nguvu zaidi kulingana na kiwango cha wale ambao walikuwa wanaandamana. Kumaanisha ni ushahidi upi ambao unatafutwa, kwa sababu rais mwenyewe aliweza kuthibitisha wale ambao waliweza kutekeleza maovu ama maafa nchini Tanzania sio wengine ila tu jeshi la polisi, kwa sababu waliweza kutumia nguvu zaidi kuhakikisha wameleta utulivu nchini Tanzania. Ni ushahidi upi ambao sasa unahitajika kando ya ule ambao ni kusema ya kwamba wale ambao walihusika kwa maandamano ama kwa mauaji sio wengine ila tu wale ambao walikuwa wanafyatulia Watanzania risasi, kwa sababu yeye mwenyewe alithibitisha wakati alikuwa anazungumzia wazee Dar es Salaam, akasema ya kwamba vyombo vya dola vilitumia nguvu zaidi kulingana na kiwango cha maandamano yale ambayo yalikuwa yanaendelea. What do you think? Je, baada ya maafa kushuhudiwa Tanzania kutakuwa na haki ama haki itatendeka? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya matukio yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa nchini Tanzania. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.